Kitabu hiki cha malezi ya watoto Mungu amekileta kwa wakati, kwa kusudi lake mwenyewe, ili awe na bahati mbaya, nitaka kusema alaaniwe, lakini hatupendi kulaani. Awe na bahati mbaya ambaye hata akisoma katika kizazi kama hiki chetu ambacho malezi ya watoto yalihitajika kuliko wakati mwingine wowote. Na hivyo nakutia moyo mama uliyeko hapa na yeye yeyote atakayepata ujumbe huu, hata akina baba tunahusika. Ni vema usome kitabu hiki. Utaita ni ghali, lakini hesabu ni shilingi ngapi unatumia kwa ajili ya vocha kwa mwezi, kwa mwaka, na kitabu hiki kitakuwa ni cha kudumu. Ununue usome wewe mwenyewe. Lakini kijana wako kabla hajaoa, binti yako kabla hajaolewa, mtie moyo, hakikisha anasoma kitabu hiki. Maana huenda ndio njia, sio huenda, ndio njia Mungu ambaye ameileta kuokoa wale wanaojali kupata mafunzo, malezi sahihi kwa watoto. Hata nadiriki kupendekeza kwamba tunapopata viongozi wa serikali tusiwafiche, tusiwanyime kitabu hiki. Ikiwa tutawapa zawadi nyingine, lakini tuwape na hiki, malezi ya watoto, maana wanakihitaji, ili wanapozungumzia, wanapoongea kama viongozi wa taifa, wawe na cha kusema kwamba ndio malezi yanaporomoka, kwa hiyo wafanye nini? Wapate humu cha kusema. Maana kimeandikwa kwa namna ambayo mtu anaposoma hawi na maswali mengi tena ya kujiuliza kwamba ikiwa hayo ni mabaya, mazuri ni yapi? Na una haki ya kumwambia mtu hayo ni mabaya kama huna mazuri mkononi. Una haki ya kumwambia hayo ni mabaya, mazuri yako hapa. Na hivyo ni ombi langu ya kwamba kitabu hiki sasa tunapoenda kuomba ili kukiweka wakfu ama kukizindua, Roho wa Mungu aguse mioyo yetu, tuchukue kwa uzito wake swala la kusoma vitabu hivi. Nimefurahi kwamba miongoni mwetu wengine ni wana watoto, wana wajukuu, wengine wana watoto tu, wote tunahusika. Na niwatie moyo kwamba tuhakikishe, huenda hata na ujasiri wa kuambia unaporudi mama nyumbani, mchukulie yule kijana wako kitabu hiki, angalau nakala moja. Mchukulie yule binti yako nakala moja. Unawe mikono, asiposoma lakini wewe umempelekea. Kwa hiyo licha ya kununua chako, mpelekee huyo mwanao, mpelekee huyo binti yako, ili tu ajiandae kufanya malezi yanayofaa kabla hata Mungu hajampatia uzao.